Amen.
Kuli Mkristo wala na uli mtumishi, niko mwimbaji, niko mhubiri. Bahubiri bila kuwa na Kristo na watumishi na wachungaji na wabishopi na bantu na wengine na wengine hawaendi nafasi. Hawaendi nafasi. Kama hakufua mavazi yeye wazifua mavazi na Mungu. Kanisa litatoka duniani siku watu wasiwezi. Siku watu wasiwezi. Sasa parapanda italia, utapita siku sita. Siku sita bila haina habari. Haina habari. Siku ya saba, siku ya saba ndio Mungu ataleta ufunuo kwa wenye walibaki. Banaanza kukimbia, banaanza kukimbia, banaanza kukimbia. Siku ile Mungu ataleta njaa. Mungu alimwambia Amos, katika siku hizo nitaleta njaa. Si njaa ya kukosa chakula wala si kiu ya kukosa maji, lakini njaa ya kukosa maneno ya Mungu. Nao watatangatanga toka bahari mpaka bahari, toka mashariki mpaka magharibi, wakipiga mbio wakiyatafuta maneno ya Mungu.
Amen.
Haiko tu karibu ya kufika, tu karibu ya kufika na kuona mwisho. Mapambazuko mbinguni yataondoa uhai.
Amen.
Yote tuliyoamini yataondoa. Kwa mlima wa Kitundu kulikuwa pastori mmoja alikuwa anaitwa Kasengi Kisuni. Kasengi Kisuni. Ule pastori alianzaga na Mungu, tena kamaliza na Mungu ule pastori. Sasa kufatana alikuwa anachukia dhambi. Batu bakaona huyu pastori kwa makali, huyu pastori kwa makali, huyu pastori kwa makali, pastori huyu ba. Ule pastori nilitumika naye kama vile mtoto wake wa imani na amenisaidia. Kama anakuona iko dhambi, anakuona iko matendo ya dhambi, utajiona wewe utapotea wewe, hautaingia utapotea wewe, utapotea. Mpaka mgeuze kwa Mungu. Iko wa makali. Lakini ule mchungaji, ule pastor alianza na Mungu na kamaliza. Wakati kulikuwa tatizo ya Sangiko, kama mchungaji kushindia bale kenda wanakeshaga, lakini huko mtu mmoja duniani yeye anakesha kushindia watu wote. Ndio vile na ndakubeba kwenu muone. Wakanibeba mpaka kwa ule mtu. Sikumjua. Sasa ule mtu alikuwa emo nyumba yake ilikuwa ya mviringo hivi. Na mule ndani mlikuwa kitu kimoja. Kia kufanana, kia namna hiyo. Kilikuwa kia mtu lakini kia namna hiyo. Sasa ule mtu kazi yake yeye haangaliagi duniani. Macho yake ni tu mbinguni. Ile nyumba yake ni ya mawingu. Ile nyumba ya mviringo ni ya mawingu. Mavazi yake ni mawingu. Mwili wake mweupe ni mawingu. Nyumba na mavazi na mwili vyote vinafanana. Iko mweupe. Sasa mule ndani ya nyumba yake, kazi yake macho ni mbinguni, iko anachunga Yesu. Atembee mule, iko anatembea Yesu. Atembee, aikale, asimame. Akaniambia huyu mtu anakesha sana juu ya safari ya kwenda mbinguni. Amena.
Amen.
Sikujua kama alikuwa mzungu, kama alikuwa mtu mweusi, nyumba na mavazi na mwili vyote ni aseme huyu mtu anakesha sana juu ya safari ya kwenda. Sasa watu wako wanakesha juu ya safari za dunia. Watu wako wanakesha kwa safari za dunia. Kama taenda Zambia, kama taenda South Africa, ndio unakutana mtu anakesha anatafuta watoto, anatafuta hiki na hiki, anatafuta, lakini safari ya kwenda hapana. Taingia mbinguni kwa neema. Kwa neema, kwa neema. Mwambie mtu, mbona hufanani na Kristo? Mbona bwana, taingia mbinguni kwa neema. Mbinguni hatuingii kwa bidii.
Ndio.
Kwanza neema iko ya makali kushindia sheria. Sheria kama mtu angefanya dhambi kama hawamuone ule mtu hawamhukumu. Lakini neema hayo Asema ukitazama tu mwanamke kwa kumtamani umeshafanya dhambi. Ukiwaza mbaya umeshafanya dhambi. Neema ndio ya hatari. Neema ndio ya hatari. Neema Paulo, tusome kitabu cha Warumi 6 aya yake ya kwanza. Warumi 6 aya yake ya kwanza. Anasema pana zaidi kwa neema.
Warumi 6,
Neema haitufundishe tufanye dhambi. Neema ndio inatukataza dhambi.
tunasoma Warumi 6 mstari wa kwanza nasema, basi tuseme nini?
Ndiyo.
Tudumu katika dhambi, neema izidi sana?
Ndiyo, twende.
Biblia inasema hapana hata kidogo.
Na hata kidogo.
Sisi tuliokufia dhambi,
Sisi tulikufia dhambi.
namna gani tutakaa ndani yake tena?
Amen.
Amen.
Neema haikufundisha tufanye dhambi. Neema ndio inatukataza tusifanye dhambi. Je, tudumu katika dhambi ili neema umpendeze Mungu katika dhambi juu neema iko? Hasha, hapana. Sisi tulikufa juu ya dhambi. Unapenda dunia. Unapenda dunia na dunia itapita na mtu. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia katika milango yake. Na kuingia katika milango yake. Ni majambo ya komeye. Wale watu wanasema ni majambo ya komeye, maneno ya nguvu. Kwa kweli tusipakalane mafuta. Watu wengi wako makanisa, Wakristo wengi wako makanisa, lakini hawako msafara. Ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Mkanisa ndio watu wanaponea, lakini watu wanakuja kufia mkanisa. Mkanisa ndio biro ya kubeba watu mbinguni. Watu wanakuja kufia mkanisa. Nilipata habari ya mtumishi mmoja, Mungu ametuma mhubiri mmoja hapa Lubumbashi. Mchungaji mmoja akaalika huyu mhubiri. Mhubiri anafika mkanisa anaikala. Mungu anamwambia, mwele kanisa usiseme maneno yako. Hakuna ni kanisa la sababu hakuna hamuna hata mtu mmoja wa kwangu. Hapana kusema maneno yako. Ah, hapana. Hey! Akataa. Na mwende kanisa mjenge ni nilihubiri mwa ile kanisa. Nifanye kama vile siku 3. Sasa siku ya kumalizia kanisa linaharibika, maana kanisa liko imo mapambo, bibi ya mchungaji tu na mama kiongozi ndio wenyewe unakuwa unaona wanafanana na Kristo. Wengine wote wamesha wanafanana bazungu. Ile siku nikasema mwe hivi tu mnafanana dunia, kumbingu hamna hamko msafari. Nikasema kumbe ile sasa kuna sema mchungaji mumoyo iko na lungula. Kwa hiyo huyu mtu anakuja asema hiyo akaanza kusikia sema nisimame nimwambie ikalo kwa kusema nini hapa. Basi sasa ninamaliza, ananiita mhubiri. Kaniambia ile sio ulikuwa unasema ile maneno. Nilizuia nilikuwa nasikia nikwambie uikale usiseme tena. Nikamwambia unapata wapi? Ile sasa nilikuwa nasema haya maneno pia kusaidia kanisa. Kisha nikamata sema nyamaza pale pale umtia pale. Pale pale. Na ndio lile kanisa ule mtumishi.